That is Diana Wong.
Tusonge mbele katika kuitazama hatua ya saba ikiwa inafata mara baada ya kumaliza kuitazama hatua ya sita.
But she...
Na sauti safi kabisa inaendelea kunguruma katika kuichambua maneno matamu ya lugha ya Kiswahili mwanzo mwisho. Inatoka kwangu mimi mwenyewe.
Your wife is in isolation.
Nite Shiganga, nite professional the kiss guy wa ukweli kabisa, lakini wengi wananiita msukuma wa kwanza aliingia mjini.
Your wife is already insane.
Ninapatikana Kariakoo katika ile mitaa ya Likoma na Agre jijini Dar es Salaam.
Time for dinner. You can.
Na nipo katika lile jengo la Sam Bongo Movie, duka letu limeandikwa weka tuweke.
You can.
0655284576.
It won't.
Tumemwona sasa Catalina akiwa anamwambia dokta, kesho ni siku ya ndoa, hivyo hakikisha kwamba Diana
After my wedding, you can do. Woman.
Take your...
hatoki pale hospital. Na hapa ndo rasmi hatua ya saba tunaianza ya The Poor Heiress, ikiwa na maana ya urithi wa maskini. Diana anafanya jitihada za kutoka hapo hospital. Hebu tuone kama ataweza. Kajificha. Kuna mlinzi katika ule mlango. Kabana kwenye kona ya nyuma wa mlango. Mlinzi toba kakutana balaa. Njia sasa imekuwa ni nyeupe. Diana anatoka. Hatimaye kuna kucha siku nyingine tena.
Grace!
Grace,
You have to wake up.
hebu amka. Anaandaa chai.
Hey, come on, get up!
Hey, amka wewe.
Come on, get up! I get up!
Amka, nimekuambia amka. Amka bwana.
Not a princess to stay long in bed.
Happened? What is it?
Ola kama princess katika kitanda.
Still early.
Nini tena, mbona kelele?
Yes, come on, get up there!
Hebu amka wewe, toka hapo kwenye kitanda.
Get up!
Unajua princess akulala kwenye kitanda muda wote huo.
Where are you taking her? Huh? You're impossible.
Lolan just died, so we lack people working in the factory. I could replace her.
So why do you have to bring Grace with you?
Of us.
Sasa huyu alimuuliza, una mazoea na Grace?
What else?
Years old. How could she help you?
She could take
Unataka kusaidia kitu gani yeye?
carry things if she can't.
Kusha kucha.
That.
You're unbelievable.
Alaje hivyo?
Pity the kid?
Hapana, ufahamu kwamba bado ni mtoto, anahitajika kupumzika.
Me.
Ah, ushaniboa. Grace, tuondoke.
Garbage.
Na chai yako hatunywi.
Look for steel.
Wanaondoka na chai yake hawanywi. Yaani wanaizila pia na chai yake. Hao wanaondoka. Mama huyu amekuwa na matatizo na Grace.
They just irritate me. Let them drown in garbage.
Catalina. Leo ni siku ya ndoa. Na huyu ndio yule mtabili wa Bwana George Wang. Ndoa hii inafanyika kwa Kichina. Inafanyika kwa Kichina kwa sababu Catalina ni Mchina. Naye pia ni mixa mixa huyu. Anaandaliwa sasa kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa kwa mme. Hatimaye jambo lake linawezekana. Charles naye anaandaliwa sasa kwa ajili ya kumpokea mke. Na hii ni baada ya miaka mitatu kuwa imepita. Eneo hili la dampo ameingia sasa katika mchakato kama kawaida.
Father! Father! Father!
Baba, baba, nimeokota kofia, nimeokota kofia.
Well, look at that. That looks good. You better keep...
Ah, inaonekana nzuri hiyo. Leta nione.
Nato!
Grace sasa anampelekea baba kofia ili aione aliyoiokota.
Nato, look!
Nimeokota kofia. Nimeokota kofia.
Nato, here! Look at this!
Leta nione. Oh.
Oh, where are you taking that?
We, lete kofia yangu.
Give it back.
Lete kofia yangu. Bwana mdogo akachukua kofia akakimbia. Basi wawili hawa wanakamilisha ndoa. Wanakamilisha taratibu zote za ndoa. Baba akiwepo hapa kwa kusapoti ndoa hii ikamilike salama salimini. Kwa heshima zote na taadhima zinafanyika. Catalina ni mchumba wa utoto, yani wa utotoni kwa bwana Charles.
Nato! Nato, I'm already wet. Give it.
Sasa unakimbia wapi? Naomba kofia yangu urudishie. Bwana mdogo anakimbia na kofia ya Grace.
Nato, give it back.
Dr. Lim, hold on for a second. Madam, on the phone.
Dakika moja. Madam, kuna simu yako.
Thank you.
Asante.
Hello?
Hello?
What?
Nini?
Did she escape?
Ametoroka.
Nato, give it.
Dokta akampigia simu Catalina akimwambia kwamba Diana ametoroka pale hospital.
Nato. Nato.
Bwana mdogo huyo huko amekimbia na ile kofia.
You're a poor girl.
Anamfanyia michezo.
No hat.
Hapo kofia yako nayo. Na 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 na.
Nato, you give it back.
Naomba urudishie kofia yangu.
Nato, please give it.
Na tafadhali naomba urudishie kofia yangu.
What is it?
Kwa nini?
Oh, it's all good.
Oh, hamna kitu.
I think we should go now. We might be late.
Basi ni vyema waende kwa sababu muda unaenda. Haina haja ya kujadili kuhusu habari za ile simu. Ina maana usalama upo. Hebu tuone sasa nini kinachofuata. Ikiwa ni baada ya binti kujiandaa vizuri kabisa na ndoa inakwenda kufungwa.
I have your hat now.
Bwana mdogo anaendelea kucheza na ile kofia huku juu, wakati Grace akiwa anifuata kofia yake.
Nato, please.
Na naomba kofia yangu.
Oh, it's mine now. Give it back to Mine.
Naomba kofia yangu nakwambia. Naomba kofia yangu.
Get out of there!
Give it to me. It belongs to me.
It's dangerous there!
Not
Nyie, hapo kuna hatari.
Grace!
Grace,
From there!
mine.
It's not there!
shukeni hapo. Kuna hatari. Catalina anapandishwa kwenye gari ambalo limeandaliwa maalum kwa ajili yake.
Nato.
Na leta kofia yangu.
Hey.
Na hey.
Ah!
Kimchezo mchezo tu. Toba.
Ah! Ah!
Kamzidi nguvu.
Grace!
Toba. Wanadondoka. Diana anakuja huku.
Emma?
Anamwita Emma, yule mtumishi wa pale nyumbani. Emma, njoo.
Diana?
Diana,
What are you doing here?
unafanya nini hapa?
I would like to talk to Charles.
Nataka kuongea na Charles.
Huh? Charles is not here.
Charles hayuko hapa.
Where'd he go?
Ameenda wapi?
Nato!
Baba anatimka mkuku kuja kule ambako hawa watoto
Nato!
walipokuwa ndo kwanza wanaporomoka kutoka pale kwenye kile kilima kirefu kile ambako baba aliwaambia mwanzo watoke pale kuna hatari. Ile ndoa ilikamilika kule nyumbani, imefungwa ndoa ya Kichina na sasa inakuja kumalizikia huku. Huyu ni kakaka anaitwa William. Yeye mpaka dakika hii hajampa mke wake mimba. Ni hatari sana. Ndoa hii sasa inakuja kufungwa ndani ya mwili kanisa. Nyumbani imefungwa kule kwa Kichina, wanakuja kukamilisha katika ile kanisa. Ni Charles na Catalina. Hawa wanazidi kuporomoka Kutoka pale kwenye kile kilima kirefu. Ni kule kule kwenye dampo. Diana anaonekana akiwa anakimbia barabarani huku machozi yanamtoka. Sijajua taarifa gani ameipata mpaka inafikia hatua kukimbia na machozi yakiwa yanamtoka. Baba anakuja mkuku mkuku kule ambako Grace alikodondokea. Diana anakatiza barabara akielekea upande huu. Huku sasa ndoa inakamilika. Charles anamvisha pete Catalina.
Grace! My son! My goodness!
Grace!
Tomas!
Thomas! Oh, Thomas naye akala mweleka kutoka pale juu kwenda chini.
Tomas!
Anaporomoka kama alivyoporomoka Grace na yule kijana.
No!
Ah, nalia sana sana Diana.
You may kiss the bride.
Tayari ndoa imepita. Alichokiunganisha Mwenyezi Mungu hakuna binadamu wa kukitenganisha. Anaolewa bibie Catalina. Mr. George Wang na mashuhuda wengine walikuwa ndani mwa kanisa wanashangilia kwa kupiga makofi, wakati Diana anakimbia mkuku mkuku huku akiwa analia. Aya! Ndo kwanza Charles, nani huyu Thomas, anapata majanga mazito.
Thomas!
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 Thomas! Anashuka mkuu mkuu kwa ajili ya kumsaidia Thomas.
Thomas!
Thomas! Ndoa imeshapita. Wale wamekuwa sasa mwili mmoja. Na hapa sasa Catalina humwambii kitu kwa Charles. Dhamira yake imefikia pale alipokuwa anapataka. Wakitoka katika hilo kanisa wakishangiliwa, ghafla binivu. Ha! Anatokea nani? Diana.
What are you doing here?
Unafuata nini hapa?
Animal, you animal, you bitch!
We mnyama, msaliti kabisa wewe.
You animal! Don't you're hurting me!
Mnyama wewe.
You're hurting me! Let go of me! Oh! Let go of me!
Ah. Niache nimuoneshe mnyama huyu. Kwanza msaliti.
Tutu, restrain her!
How could you? You betrayed me!
Umenisaliti wewe.
Thomas!
Umenisaliti.
Thomas!
Thomas.
Thomas!
Thomas.
Thomas!
Thomas amedondokea vibaya sana hapa chini.
Somebody help us!
Jamani, msaada huo naomba.
5 years. 5 years I suffered inside the asylum. You framed me for being insane. I don't know what you're accusing me of. You're insane!
Sio unachokizungumza wewe.
Go and tell them the truth.
Ujue ulichoongea? Ujue ulichonifanya mimi?
Manipulate them all. And you even controlled Charles. You
Yaani umefanya jitihada zote mpaka umemcontrol Charles.
go on and tell them the truth.
You stop this now. Don't you have shame?
Hebu acheni kuongea upuuzi kama huo.
Father!
Baba!
Look at what you've done to your...
Father!
Balaa sasa ndio limemkuta Thomas.
Father!
Baba!
You've really gone insane, Diana. Charles is crazy.
Diana.
I really feel...
Ameshakuwa kichaa huyu jamani. Mtoeni hapo ukichaa.
Conversation.
Mi kichaa eh?
Mr. Lim. You were paying him.
Yaani umefanya jitihada zako zote mpaka zimekamilika.
That I'm crazy? What? What?
Umeshawishi watu na kuamini ya kuwa mimi kweli kichaa. Eh?
Charles, she's talking about.
Charles. Si anachokizungumza huyu.
Charles.
Charles.
She's just making up stories.
Naomba tukamilishe stori yetu.
She's just pretending. I am your real wife.
Mimi ndo mkeo wa kweli.
I didn't know. And you have no idea of what she's doing. She's making up stories.
Yaani sina wazo la kufanya lolote zaidi ya kuambia kwamba nataka tumake story yetu mimi na wewe.
She escaped from the asylum.
Charles, she's crazy.
Charles, Huyu kichaa usimsikilize. Charles anaambiwa huyu kichaa asimsikilize. Maskini ya Mungu huyu anaendelea kujitetea, anaongea na kuongea, lakini Charles
Now are you telling me that you can't?
Ilikuwa ni sawa na bule.
What you did?
Regretting what?
Ameshikwa kweli kweli na bibie Catalina.
You to please leave
Itakuwaje katika hatua ambayo inayofuata?
her.
Hebu endelea kuwa na mimi nikujuze mengi zaidi yanayokuja katika hatua ya 8.
Just leave. Need to fight for up.
Hii ilikuwa ni hatua ya 7.
Like that, okay?
0655284576.
Who am I to you?
The Poor Heiress ndio jina lake, ikiwa na maana ya urithi wa maskini.
Made me feel that Proceed
They have tear gas!
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari kutazama hatua ya 8? Basi ndio hii hapa inayofuata.
Father! Why did you call me?
Madam, you have to talk to me.
Or else I could just talk to someone else about what I know.
Father!
Tomas! Wait a minute. You animal, Charles, I still can't forget what you did to me. There's no need for you to go there. My intentions were good.
You have my father's blood on your hands! Get out of here!
Let's go!
Get out of here!
This year's Metropolitan Chamber of Commerce